Kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba idadi ya watu waliofariki baada ya kubugia pombe haramu imefika 8 baada ya watu wengine watatu wakiwemo mama mjamzito kufariki usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa kijiji cha Hodi Hodi Bahati, kaunti ya Nakuru, sasa wanataka serikali kukaza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu ili kuzuia visa zaidi. Ruth Sarmwe ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni huzuni kwa familia ya Eunice Nyambura ambaye ni mwathiriwa wa hivi punde kuaga dunia baada ya kubugia pombe haramu. Nyambura mwenye umri wa miaka 35 alikuwa na ujauzito wa miezi 7 alipofariki usiku wa kuamkia leo akitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Huyu anti yangu mzee wake akufe, maisha yake ilienda ikibadilikaga, sijui ama ni stress, akaanza kukunywa. Shosho akachukua watoto akaanza kuwalea. Juu hana kazi, shosho akachukua watoto akaanza kuwalea. Shosho amewalea tangu tuseme huyu mdogo alikuwa kitu, tuseme hata hakuwa ameingia nursery, shosho ameingiza amesukuma.
Nyambura alikuwa amepofushwa na sumu kali ya pombe hiyo kabla ya mauti yake. Jamaa anayedaiwa kuwa mume wa Nyambura pia alifariki usiku wa kuamkia leo. Aidha, watu wengine watatu waliobugia pombe hiyo wanapokea matibabu hospitalini.
Tulikuwa wawili peke yetu na muuzaji watatu, lakini hao wengine sijui wenye wamekaa, lakini jana nilishinda poa. Sasa leo asubuhi ndio niliamka nikiwa mbaya zaidi.
Wakazi wenye hasira wanataka serikali kuchukua hatua kali kwa wale wanaoendesha biashara hii, huku wakilaumu walinda usalama kwa wanachodai ni ulaji rushwa kutoka kwa wagemo wa pombe hiyo uliopigwa marufuku.
Police station iko hapa. Hapa ni kama mita 200 kutoka police station penye iko. Na hapa kila mwaka mpaka kila mwezi mpaka tuzike watu. Na polisi iko hapa. Na polisi wanakuja kila siku kuchukua pesa hapa.
Nyakisumu alichapa polisi mmoja, si ni ukweli? Si ninasema ukweli? Walichapana na polisi mmoja alipokuwa akienda kuchukua hongo kwake, na polisi wakaleta shida sana, na kukasemekana ya Nyakisumu iishe, na hiyo ingine iko hapo neighbor. Kwa nini hiyo haikuisha?
Viongozi wameahidi kuchukua hatua kwa wale wanaohusika katika biashara hii ili kuokoa maisha ya wakazi.
Tutajaribu ile tutafanya kwa sasa, lakini hatutakubali pombe sumu kuuziwa watu wetu. That will not happen. Na pahali the law enforcers hawataenda, sisi tutaenda.
Pombe hii imekithiri katika vijiji vya Hodi Hodi na JB katika eneo bunge la Bahati. Ruth Sarmoi, NTV.